Karibuni katika darasa la kumiliki na kutawala nchi kwa baraka ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu na watoto wake. Tumesoma kwenye Wagalatia sura ya 3 kwamba Yesu alituunganisha sisi ambao sio Wayahudi kwa asili, sisi ambao sio watoto wa Ibrahimu kwa asili, ni wa mataifa mengine. Kifo cha Kristo cha msalaba kilituunganisha na baraka za kipekee ambazo aliahidiwa Ibrahim na watoto wake tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulisoma Wagalatia sura ya 3. Nisaidieni kusoma 1, 2, 3. Kristo, wengine wamelala, tuanze tena. 1, 2, 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu itufikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Mstari wa 29. 1, 2, 3. Na kama wote ninyi ni wa Yesu, basi na nyinyi nyote pia mmekuwa uzao wa Ibrahimu na mmekuwa warithi wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake. Petro wa kwanza sura ya kwanza 3 hadi 4. 1, 2, 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la milele lenye uzima kwa kufufuka kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kutoka katika wafu. Ili iweje? Ili tupate urithi wa aina gani? Usioharibika. Urithi wa aina gani? Usio na uchafu. Urithi wa aina gani? Usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo kifo cha Yesu na mateso aliyoyapitia haikuwa tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, hiyo ni kubwa, lakini pia ilikuwa kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa, lakini pia ilikuwa kwa ajili ya urithi. Tumeona damu ya Yesu ilishughulika na dhambi, ndio. Tumeona damu ya Yesu imeshughulika na magonjwa, ndio. Lakini kitu ambacho watu kisikii sana ni kwamba damu ya Yesu ilishughulika na urithi, na tunaambiwa ni urithi usioharibika. Haijalishi dunia hii inakauka kiasi gani. Kwa nini mimi na wewe tunaharibikiwa wakati dunia inaharibika, wakati mimi na wewe haki ya urithi wetu hatutakiwi kuharibikiwa? Lazima basi kuna kanuni na kuna sheria tunazikosea. Mungu ni mwaminifu sana kwenye upande wake wa agano, wa mkataba. Ukiona hayaendi vile kama alivyoahidi, shida sio Mungu, shida inakuwa ni sisi. Tuliona jinsi ambavyo nguvu za kiagano, nguvu za mbingu ziliweza kumbeba mtu kinyume na nguvu za asili. Kwa mfano, kuzama kwenye maji. Nguvu za mbinguni ziko dunia hii hii, na ni maalum kumwezesha mtoto wa Mungu kuwa tofauti na mazingira yalivyo. Pale mazingira yanapokauka, we usikauke. Pale mazingira yanapoharibika, we usiharibike. Pale kila mtu anapozama, we usizame. Na huyu jamaa alitembea juu ya maji hatua ya kwanza hadi ya 8. Hatua ya 9 akaogopa. Alipoogopa tu, kanuni ikaacha kumbeba, ile nguvu ikaacha kumbeba, akazama. Lakini pembeni yake alikuwepo ambaye hakuzama, aliyemuokoa. Kwa hiyo haijalishi wewe ni rafiki wa Yesu kama Petro, ukiacha tu kufanya unachotakiwa kufanya, unazama hata kama wewe ni rafiki wa Yesu. Kwa hiyo ni lazima uzingatie kanuni. Picha hii inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu hana upendeleo, hana ubaguzi. Maana kuna marafiki wa Yesu saa zingine wanaacha kushika kanuni na sheria. Kanuni ya kwanza ni wokovu katika Kristo Yesu. Ukitaka baraka za Ibrahimu, marupurupu ya agano la nchi, lazima uingie kwenye familia ya watoto wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Tulisoma hiyo kwenye Wagalatia 3:29. Ikiwa ninyi ni wa Yesu, basi na nyinyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo pokea wokovu wa Yesu. Kuokoka sio kuhama dini. Kuokoka sio swala la dini. Kuokoka ni uzima wa milele ndani ya mtu. Kanuni ya pili, kaa chini ujifunze agano, ufundishwe agano. Mathayo 28:18-20 anasema mkawafanye mataifa yote Kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Namba 3, tuliangalia mafundisho utakayoyapata kuhusu kulijua agano ya kubadilisha fikra na mtazamo. Badilisha unavyojiona. Basi unaweza ukaharibu ukachakachua ule mchakato wa kukushindia kwa namna unavyojiona tu. Ukikosea kujiwaza na kujiona, utaharibu process. Jambo la tano, usikosee kuongea. Ukishapeleka maombi yako na mahitaji yako kwa Bwana, chunga unachoongea. Maana kama umeuamini mchakato wa maombi kwamba atusikia tuombapo, basi ukitoka kwenye maombi jua umepokea na yatakuwa yako. Umepokea sasa, yatakuwa yako baada ya muda. Amen. Marko 11:24 anasema hivi, tuseme wote: mambo yote muombayo katika kusali, aminini kwamba mna yapokea, nayo yata kwa yenu. Sema tena, mna yapokea, yata kuwa yetu. Sema kibinafsi, mambo yote niombayo wakati wa kusali, natakiwa kuamini kwamba nina yapokea, nayo yata kuwa yangu. Aminini mna yapokea sasa, yata kuwa yako baadaye. Hapa katikati hapa kuna subira. Kwa mfano, umepokea malipo kwa njia ya hundi, check, yata kuwa yako cash taslim baadaye, lakini ushalipwa. Unaweza kabisa ukaanza kuambia wadeni wako njooni, ukishapewa hundi, lakini bado hauna pesa taslim. Kuna mchakato wa kuibadilisha hundi kuwa taslim, kuna mchakato wa kubadilisha check kuwa cash. Lakini ukishapokea check una ujasiri wote kwamba nina hela, ila huwezi kununua karoti bado, ila huwezi panda bajaji bado, hata kama una hiyo hela, maana bado ipo kwenye hundi form. Ukienda benki yenye akaunti ya huyo aliyekupa hundi, ndio wanakubadilishia hundi inakuwa taslimu. Kwa hiyo kuna kasubira kanahitajika hapa katikati. Kipindi mbingu inabadilisha hundi yako kuwa taslimu, usikosee kuongea. Umeshapokea, ila yata kuwa yako, ila ushapokea. Yatadhihirika baada ya muda kidogo, ila ushapokea. Sasa usikosee kuona, usikosee kuwaza, usikosee kuongea. Nakumbuka kile kipengele cha Baba Ibrahim, siri ya Baba Ibrahim. Alimwangalia Sara mwenye miaka 90 katika mawani ya neno. Akivua, Sara ni bibi. Akivaa, Sara ni mama. Kwa kile kipengele cha kukiri, maneno yanaumba. Waebrania 11:3, ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa hiyo afya njema inaumbwa kwa neno. Uchumi mzuri unaumbwa kwa neno. Malaika wanaotuhudumia wanasubiri ukiri wako. Ukikiri vibaya, mapepo wanakuhudumia. Ukikiri vizuri, malaika wanakuhudumia. Kwenye ulimi kuna matunda ya ugonjwa, kwenye ulimi kuna matunda ya uponyaji, kwenye ulimi kuna matunda ya umaskini, kwenye ulimi kuna matunda ya utajiri. Be careful how you speak. Twende kanuni ya 6. Ili nguvu za mbinguni zikusapoti na wewe, kinyume cha kanuni za asili, uweze kutawala kanuni za asili, lazima ukue katika uwana wa Mungu. Another very, very divine principle. Kanuni mojawapo nyingine ya muhimu na ya lazima itakayokufanya mrithi ni lazima ukue kutoka mtoto wa Mungu uwe mwana wa Mungu. Si kila mtoto wa Mungu ni mwana. Kuwa mwana ni cheo. Andika, andika, si kila mtoto wa Mungu ni mwana wa Mungu. Weka semicolon.
Halafu amalizia kwa kusema kuwa mwana ni cheo cha kufikiwa, ni graduation. You graduate into sonship. Kuwa mwana ni cheo, si wengi mlikuwa mnajua. Hebu anza na Yohana 1:12-13. Tuseme wote. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kufanyika mwana iko mbele, ila leo unapewa the potential, unapewa uwezo wa kufanyika. Kwa hiyo utaanza kufanyika. Hauzaliwi kama mwana, unazaliwa kama mtoto, ila ndani ya mtoto kuna uwezo wa hatimaye kuwa mwana. To become a son ni safari. Wagalatia sura ya tuseme wote, mrithi akibaki mtoto, mali zake zinawekwa chini ya mawakili wa mzee, hapewi. Hata kama unampenda mtoto wako kiasi gani, huwezi kumpa ufunguo wa gari mpaka amefikisha miaka 18. Unampenda. Na tuna watoto wengi wa Mungu wamekwama kwenye hicho kipengele, wamebaki watoto. Sasa tunawaombea na tunawatabiria na tunawafundisha mambo makubwa ya kiagano, na wanatoka hapa wanajilamba midomo, wanatamani wayapate leo leo. Mungu akiangalia umri anasema malaika, mute mute mute, mpe huyu, pamoja na msisimko wote kwamba wow, kumbe ukiwa mwana kuna hiki kuna, ndiyo, lakini mpaka ufikie sasa uwana, na ni safari. Na kuna watoto wa Mungu wameshindwa kufika kwenye uwana, ila urithi ni kwa ajili ya wana, si kwa ajili ya watoto. Warumi 8:19 na kuendelea. 1, 2, 3. Na sisi tulio malimbuko ya Roho tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kule kufanyika wana. Huyu ni mwanadamu, roho ndani, nafsi, mwili. Huu mwili huu unazuia asili ya kimungu iliyo ndani yetu kudhihirika nje. Ni mpaka ujifunze kuushinda mwili, kuudhibiti mwili, kuusulubisha mwili, asili ya Mungu itaanza kuonekana. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapokuwa katika imani na kuufikia ukombozi wa mwili, ndipo utukufu wa Mungu unadhihirika kwa nje, na mamlaka ya mwana, mamlaka ya Mungu huanza kutenda kazi kwa ajabu kwa vipawa vya Roho Mtakatifu maishani mwake kama mwana. Lazima ushinde mwili. Amen. Sasa Paulo anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Nafikiri uliandika. Hebu soma kwenye noti zako za pointi ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ni mstari wa ngapi hadi wa ngapi? Mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema nilipokuja kwenu Wakorinto, nilikuwa nimebeba siri nyingi mpya mpya za Mungu nije kuwafundisha, lakini nikakuta tabia za mwilini. Nikakuta tabia za mwilini, nyie sio wa rohoni, nikakuta nyie ni wa mwilini, maana mmejaa mambo ya kitoto, mmejaa wivu. Kanisani kuna wivu, kanisani kuna fitina, kanisani kuna uadui, kanisani kuna masengenyo, kanisani kuna chuki, kanisani kuna visasi, kanisani kuna kutengenezeana zengwe, kanisani kuna uasherati, kanisani kuna kufoji risiti. Nimekuta hivyo vitu vyote kwenu. Akasema hayo ni mambo ya kimwili, hayo ni mambo ya kitoto. 11 hadi 15 utaona anasema kwa huduma ya mitume, kwa huduma ya manabii, kwa huduma ya wachungaji, kwa huduma ya wainjilisti na waalimu, tukue na kufika katika cheo cha Kristo, ili tusiwe tena watoto. Tulizaliwa kama watoto, lakini tusibaki watoto, tukue, tuache utoto. Tunachukuliwa na mafundisho potofu kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia zao kwa sababu ya utoto. Lakini ukikomaa huwezi kuchukuliwa na mafundisho potofu. Unajua hii mifupa, hii minofu. Unaweza ukachukua minofu ukaacha mifupa na ukapata cha kukusaidia. Katika utamaduni wa Kiebrania, wa Kiyahudi, andika Luka 15, utaona utamaduni wa Kiyahudi wa kumfanya mtoto mwana. Katika utamaduni wa Kiyahudi kuna sherehe za kumfanya mtoto awe mwana. Anapobalehe anapelekwa kwenye kambi za mila na desturi, Na wanafundishwa mambo mengi kule. Wale vijana ambao wamepevuka, wamekomaa sasa, wanapandishwa rika kama wanavyofanya Wamasai na Wanyaturu na Wabarabaigi na wengine ambao bado wana mila kama hizo za kuwapandisha rika vijana. Wayahudi wanafanya kama Wamasai wanavyofanya. Kwa hiyo wale watoto, wale vijana ambao ni boys, wavulana, wanapelekwa kambi na wanafundishwa mambo mengi ya ukomavu kule na ukakamavu. Amen. Anapelekwa mzee anayejua silaha, anawafundisha vijana silaha. Baada ya wiki mbili anapelekwa mzee anayejua mbinu za vita, anawafundisha vijana mbinu za vita. Baada ya muda anapelekwa mzee anayewafundisha vijana kuwinda. Baada ya muda anaenda mzee mwingine anawafundisha vijana kuchagua majani ambayo ni dawa na mizizi ambayo ni dawa, ili usije ukala sumu siku moja. Baadaye anapelekwa mzee anayewafundisha vijana namna ya kuishi na mwanamke chumbani. Na baadaye anapelekwa mzee mwingine anawafundisha vijana namna ya kumwabudu Mungu, fundisha mapokeo. Baadaye anapelekwa mzee anawafundisha vijana mila na desturi za kwetu. Vijana wakitoka kambini miezi minne mitano, hata tembea yao imebadilika, yameshakuwa masugu. Maana yamefundishwa, yamefanyishwa mazoezi, yamefundishwa, yamefanyishwa mazoezi. Alienda kama mvulana, anarudi kama mwanaume. He went as a boy, he returns as a man. Na siku anarudi, kila familia iliyopeleka mtoto kule wanaenda kumpokea na bendi na matarumbeta na mdundiko, kama nyinyi mnavyofanyaga kwenye kipaimara. Ndio wanaenda kumchukua kule. Kila familia inaenda na mtoto wake na mziki. Wakifika nyumbani, ukoo umejaa pale, baba mdogo yupo, mjomba yupo, shangazi yupo, majirani wapo. Familia hii leo tuna sherehe, kuna mwanaume ameongezeka kwenye boma. Amen. Baba anampa vitu vinne pale mlangoni au pale kwenye kiti kabla hajakaa. Anampa joho kama madiwani wanavyovaa, kama mahakimu wanavyovaa. Anapewa joho la kifamilia, anapewa pete yenye alama ya boma ambayo kila ng'ombe na punda na farasi wa lile boma amepigwa ile alama. Kwenye pete ya mzee ipo ile alama. Kijana naye anapewa pete kama ya mzee. Mzee akiandika waraka, ukaenda mjini au ukaenda kwenye mti, kwa sababu unakuta matajiri wa namna hii wana wafanyakazi labda familia 15 20, zote ni zinafanya kazi kwenye boma hili. Kwa hiyo unakuta boma lina watu wengi zaidi ya ile familia. Sasa mzee akiandika tangazo akaliweka kwenye mti, watu wote kwenye boma watatii yale maagizo, si kwa sababu ya mwandiko, watatii yale maagizo kwa sababu ya alama ya pete iliyokandamizwa pale chini baada ya maagizo. Kwa hiyo kama baba ametoa maagizo, boma zima watatii kwa sababu ya alama, na mtoto mwenye ile pete na yeye anaweza akatoa maagizo na familia nzima ikatii, si kwa sababu baba amesema, bali mrithi amesema, na yeye amekandamiza pete yake. Alafu pia anapewa viatu, maana yake ujasiri, utayari, na fimbo kama alama ya silaha. Halafu baba au baba mkubwa anamwambia hivi, kuanzia leo, sikiliza bwana mkubwa, kabla ya leo ningekuita dogo, lakini leo nakuita bwana mkubwa. Kuanzia leo unaweza kuingia vikao vya wanaume. Kuanzia leo unaweza enda vitani. Kuanzia leo unaweza pendekeza boma tukaenda kuoa kule. Kuanzia leo. Na kuanzia leo ukisikia tarumbeta ya kijiji imepigwa, la mgambo limelia, wavulana wote wanaingiaga ndani kusimama nyuma ya sketi ya mama. Wavulana wote wanakimbiliaga ndani, lakini wanaume wote wanatokaga nje. Umesikia bwana mkubwa? Mlangoni pale wanapishana wavulana na wanaume, la mgambo likilia. Akishafanyiwa hii sherehe, akishapewa hivi vitu, ndio anaenda kuketishwa kwenye kiti cha mzee wa boma. Wanaanza kumletea sasa mbuzi, juisi, sherehe inaanza, mziki unafunguliwa, mwanaume ameongezeka kwenye boma. Huyo ndio amekuwa mwana. Kabla ya leo Alikuwa mtoto. Hebu kuwa katika Kristo. Kusoma neno, maisha ya maombi, maisha ya ibada, kukataa dhambi, kukimbia dhambi. Ukiweza kuvunja lile kokwa linaitwa mwili, utukufu wa Mungu ulio ndani unafunuka nje, unajaa na kuvikwa, unajaa na kuvikwa. Ukiweza kuvunja hilo kokwa linaitwa mwili, unalipasua. Warumi 8 inasema tunasubiri kufanyika wana, ukombozi wa mwili. Kwa hiyo hilo limwili hilo linazuia asili ya Mungu iliyo ndani yetu isitokeze kwa nje, lakini Mungu anataka uvunje huo wigo, Roho Mtakatifu ndani yetu aweze kutokeza nje. Huwezi kutembea katika agano na marupurupu ya agano usiposhinda ili kokwa linaitwa mwili. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4, ndani ya miili yetu ambayo ni vyombo vya udongo kuna hazina. Ndani ya miili yetu ambayo ni vyombo vya udongo kuna hazina. Sasa tunasubiri kufanyika wana kwa kuukomboa huu mwili, kwa kuudhibiti huu mwili, kwa kuusulubisha huu mwili, ili ule utukufu wa Mungu ulio ndani udhihirike kwa nje. Ukidhihirika kwa nje ndio unaitwa umevikwa, umetawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu. Andika Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Anasema, mwanadamu ni nani hata umemwangalia? Umemfanya mdogo kidogo kuliko Mungu, ukamvika, ukamvika, ukamvika utukufu, ukamtawaza, ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kwa hiyo usipovikwa huwezi kutawazwa. Mungu ametuumba kutawala, na tunajifunza kutawala nchi kwa agano la Ibrahimu, lakini huwezi kutawala usipovikwa. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Kwa hiyo wanatumia sura ya Mungu kutawala. Sura ya Mungu ni utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu uko ndani, unatakiwa utoke nje. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe kimefurika, kime overflow. Waumini wengi hatujafikia ngazi ya kuvikwa, wengi tunatembea kwenye ngazi ya kujaa kwa ndani. Lakini pamoja na kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walishajazwa Roho Mtakatifu, Yesu akawaambia msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa. Luka 24:49. Mtakapovikwa, Roho atakapokuja juu yenu mtapokea power. Sasa wengi tumekwama kwenye Roho Mtakatifu ndani. Ule utukufu ukikaa juu kwa muda wa kutosha unakuwa udongo wa kuchipusha karama ambazo Roho Mtakatifu alishakuja nazo ndani yako. Kwa hiyo karama zote unazozihitaji kumiliki na kutawala nchi ziko ndani yako. Kama una Roho Mtakatifu, karama zote unazozihitaji ili kumiliki na kutawala nchi na kufanikiwa na kustawi ziko ndani yako, karama zote. Uwezo wako wa kupika, kupamba, kuchonga, kukata, kucheza mpira, kupiga mziki, kuhesabu, kutengeneza, kuuza, uwezo wako unadhihirika vizuri zaidi kwa karama za Roho Mtakatifu. Luka sura ya 4 14-19, Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, amenipa uweza, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Amenipa uweza. Sijaitwa kufanya kila kitu, lakini kuna vitu mahususi nimepewa uwezo wa kufanya, na hivyo vinakutengenezea mipaka. Moja ya nidhamu ya wana wa agano ni kutambua limitations, kutambua mipaka yako. Baraka za Mungu za kiagano hazikusindikizi popote unapoenda, zinakusindikiza ndani ya mipaka yako. Joshua sura ya kwanza anaambiwa hivi, hakuna mtu ataweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, na kila mahali utakapokanyaga nimekupa. Lakini sio kila mahali, kila mahali ni kila mahali ndani ya mipaka. Aliambiwa kuanzia bonde hili, jangwa hili, mpaka ule mlima wa Lebanoni, kuanzia mto Frati mpaka bahari ya magharibi, hapa katikati, kila mahali utakapokanyaga nimekupa. Usiende Jordan na Syria ukakiri huu mstari, utapigwa. Unakiri huu mstari ndani ya mipaka. Ufunuo wa Roho, mwingine kapewa kunena kwa lugha, mwingine kapewa kutafsiri lugha, mwingine kapewa unabii, mwingine kapewa kupambanua roho, mwingine kapewa neno la maarifa, mwingine kapewa neno la hekima, mwingine kapewa imani, mwingine kapewa miujiza. Hakuna mtu kapewa kila kitu. Sasa ukijua karama yako unakuwa na discipline. Kwa hiyo kila mtu ana cha kwake. Hiyo ni kanuni. Usitoke nje ya karama yako.
Kama kuna kitu sio karama yako, mwachie mwenye karama. We subiri zamu yako. Sasa tuna watoto wa Mungu ambao hawana nidhamu, wanafikiri wanaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo utamkuta Sunday school, utamkuta pia kwenye gitaa, utamkuta pia kwenye kuhesabu sadaka. Kaa kwenye ulichoitiwa. Na unaweza kuwa umeitiwa vitu zaidi ya kimoja. Angalia dole gumba ni kipi kati ya hivyo vitatu vinne ulivyo navyo. Kaa kwenye dole gumba zaidi. Pointi ya 9 ni kupata maelekezo. Ukishakuwa na karama, usitoke tu kwenda kufanya lolote popote. Unahitaji maelekezo. Upate neno na utii neno. Baba wa imani alitoka Uarabuni akahamishiwa Uyahudi, kulikuwa na maelekezo. Isaka alitaka kung'oa hema na yeye aende Misri, Mungu akamzuia, kulikuwa na maelekezo. Yakobo anaambiwa kimbia kwa mjomba Labani, kulikuwa na maelekezo. Na akakaa kule miaka 20. Kuondoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri, kulikuwa na maelekezo. Aliambiwa ondoka. Macho ya Labani na watoto wake hayakuangalii vizuri, umekuwa tajiri kuliko boss. Aga. Ni maelekezo. Sasa tuna watoto wa Mungu, maadamu ana karama anadhani anaweza kwenda popote saa yoyote, na tumefeli kwa sababu hiyo. Pamoja na karama na vipawa sio vya kwako, hivyo ni vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata maongozi yatatoka kwake. Kwa hiyo kanuni nyingine muhimu iliyowaponza wana wa agano wanafeli na kushindwa ni kwa sababu hatuna usikivu, uwezo wa kusikia. Kondoo wangu wanasikia sauti yangu, alisema Yesu. Labda kama wewe sio kondoo, lakini kama wewe ni kondoo wa Yesu, kusikia sauti ya Yesu ni haki yako. Na si watoto wa Mungu wengi wana ujasiri kusema nasikia hivi moyoni, Mungu ananiongoza hivi. Tena tukisikia mtu anasema Mungu ameniambia au nasikia hivi, nasikia Mungu ananiongoza hivi, huwa tunacheka chini kwa chini kusema huyu naye huyu anajidai anaongea na Mungu, huyu tunamng'onga. Lakini Yesu ndiye alisema kondoo wangu wanasikia. Nataka nikuulize swali. Pale ulipoweka saluni yako, Majengo pale, hivi Mungu alitaka kabisa saluni yako iwe Majengo na sio Soweto? Pale ulipoweka garage, pale ulipoweka cherehani, pale ulipoweka duka, hivi Mungu alitaka kabisa uwe pale idara ya maji pale au sio pale mahakamani pale? Kuna mtu huwa anasumbuka kufunga na kuomba ili apate maelekezo, duka hili likae wapi, cherehani hii ikae mtaa gani. Ibrahimu alitolewa Uru wa Ukaldayo akapelekwa Uyahudi, specific location. Mungu aliandaa eneo la kumtunza mtoto Yesu. Hivi Mungu alishindwa kumtunza Yesu pale pale Uyahudi mpaka akimbizwe Misri? Hebu tuongee ukweli jamani, Mungu muumba mbingu na nchi, mwanae wa pekee alishindwa kumlinda pale Misri, pale Uyahudi, akamwambia Yusufu, kimbiza mtoto Misri. Na hata walipokuwa Misri, walipoambiwa Farao amekufa, Herode amekufa, mnaweza kurudi nyumbani, hawakwenda popote. Waliambiwa mtaenda Nazareti. Huyu mama kama ana cherehani yake Galilaya, na wewe una meza yako ya useremala Yerusalemu, ng'oa. Huyu ang'oe cherehani yake, wewe ng'oa meza yako ya useremala, mtapeleka Nazareti. Nazareti imepewa virutubisho vya kumtunza mtoto Yesu, maelekezo. Sasa ukikurupuka tu ukavamia kozi yoyote, usimulize Mungu, hivi mimi ni accounts au mimi ni sheria? Hivi mimi ni medicine au mimi ni engineering? Hivi mimi ni pastor au mimi ni businessman? Ukaenda tu kwa kufuata mkumbo kwamba hii ndio inalipa saa hii. Ni nini mapenzi yako kwangu kwenye mtaji huu wa SACCOS au benki, au nimesaidiwa na baba mdogo, naenda kuwekeza wapi? Nimesikia hapa kuna nafasi, pale kuna fursa, wapi? Take time, take time to pray and to listen. Chukua muda uombe na usikilize. Sasa kama pia hujui kusikiliza, haitakusaidia sana kutega sikio. Kwa lazima nikufundishe hivi, unasikiliza nini kujua nasemeshwa na mbingu? Maana kusikia sauti ya Mungu ni haki ya kila Mkristo. Kwa hiyo kama una struggle kwenye mambo hayo, na wewe pitiliza mbele, tutaomba kwa ajili yako. Una uzito usioelezeka wa kusoma Biblia, lakini ukishika gazeti unafufuka. Funika macho, funika macho kwa dakika moja, nataka uongee na Yesu.
Alikuwa na mtindo wa kuuliza unataka nikufanyie nini? Si kwamba alikuwa hajui, lakini ni kanuni ya kiroho kwamba aombaye hupokea. Kwa hiyo kwa dakika moja, hebu mumunya, mwambie Bwana Yesu kifua, Bwana Yesu hili tumbo, Bwana Yesu miguu au mgongo au moyo au mapafu, au nimekuja kwa ajili ya mtoto, mwenzi, mzazi, au nimekuja kwa ajili ya maamuzi, nina uzito wa kufanya maamuzi, au nimekuja kwa ajili ya kushinda nguvu ya mwili, nina uzito wa kuomba, nina uzito wa kusoma neno, nina uzito wa kuhudhuria, ninakimbizwa kimbizwa na tamaa za mwili. Baba, umesema njooni kwangu, na mimi nimekuja, unipumzishe niweze kushinda kila upinzani, niweze kukua na kufika katika cheo cha mwana wa Mungu. Fungua kinywa. Baba, katika jina la Yesu tumesikia neno lako. Umesema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba na kushukuru. Baba, nimekuja kuomba. Ninateseka na mwili huu, nina nguvu ya upinzani inanishinda katika ukuaji wangu. Ninaomba rehema na neema, ninaomba msaada, ninaomba uponyaji, ninaomba nguvu kutoka kwako. Uniguse katika namna nitakayotoka kwenye uzito, nitakayotoka kwenye kizuizi hiki, niweze kukua, niweze kuwa na maendeleo ya kiroho. Kila nguvu ya upinzani ivunjike katika jina la Yesu, na kila nguvu ya ugonjwa ivunjike katika jina la Yesu. Uniguse Bwana kwa uweza wako na nguvu yako, uniweke huru leo katika jina la Yesu. Maumivu yatoweke, maumivu yatoweke, na mateso ya kila namna yatoweke katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako, maana unasikia kuomba kwetu. Ninapokea kwa shukrani kwa jina la Yesu. Toka, achia. Weka mkono tumboni, omba naye, kemea kabisa, funguka katika jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya upinzani. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia roho yake, aweze kukua katika imani kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuweke huru, funguka katika jina la Yesu.